Mtazamaji, tunatumai hu mzima na buheri wa afya. Hujambo, mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Nsarafi Nairobi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku.
Mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie amekamatwa tena baada ya kuachiliwa na mahakama moja ya Malindi.
Haya yalijiri baada ya upande wa mashtaka unaoongozwa na Vivian Kambaga kuwasilisha ombi la kuondolewa kwa kesi hiyo mahakamani Malindi, kwani mshukiwa huyo anapaswa kushtakiwa kwa makosa makubwa ambayo mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi. Hakimu mwandamizi wa Malindi Ivy Wasike aliruhusu ombi la upande wa mashtaka unaoongozwa na Vivian Kambaga wa kuondoa kesi hiyo katika mahakama ya Malindi, kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi kuhusu mashtaka dhidi ya washukiwa hao. Mackenzie na wenzake walikamatwa tena na kupelekwa katika mahakama ya Shanzu jijini Mombasa kujibu mashtaka ya ugaidi na itikadi kali. Familia za waathiriwa na makundi ya kijamii yakiongozwa na Mathias Shipeta wa shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika wamesifia uamuzi huo wakisema Mackenzie anapaswa kushtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Haya yanajiri huku mtu mwingine akikamatwa kuhusiana na vifo vya Shakahola na idadi walionusuriwa ikifika 48, huku jumla ya miili iliyofukuliwa ikiwa sasa ni 110, uchunguzi wa miili hiyo ukiendelea. Sarafina Robi, Darubini.